Watu walikuwa wanamtukana mke wangu. Baada ya kunitukana mimi, wanamtukana mke wangu. Narudia tena, Mariam Bi Ali nilimsifia akiwa hai kwamba lahazizi wangu kidani cha huba aliyeshona kwa heba nyongo mkaliaini wangu. Nilisema maneno haya akiwa hai na anayasema akiwa hayupo.
Jana ndio siku ambayo Mrisho Mpoto alitangaza kifo cha mke wake, na toka jana mpaka leo hii hapa taratibu za mazishi zilikuwa zikifanyika, na mpaka kufikia leo kuna baadhi ya mastaa ambao walijitokeza kuja kumfariji na kumpa company Mrisho kutokana na kipindi kigumu ambacho anakipitia. Lakini hivi umejiuliza ni kwa nini Watanzania wengi hususan kwenye mitandao na Instagram ndio naizungumzia specifically wametokea kama kusherekea wengi, yani badala ya kuhuzunika na kumfariji Mrisho Mpoto wametokea kuenjoy na kufurahia hiki ambacho kinafanyika mpaka kufikia hatua ya kumkejeli yeye pamoja na marehemu mke wake. Sasa acha nikupeleke way back kidogo. Kikubwa ambacho kinafanya bana Mrisho Mpoto anapata kejeli kutoka Watanzania ni hii clip hii hapa.
Mjomba, tunakushukuru. Ah, mjomba unaitwa mjomba. Hatari kabisa, mzee wa kumbukumbu, mzee wa takwimu, mzee wa kufikisha ujumbe. Asante sana. Huyu ni balozi wa maji huyu. Balozi wa maji. Busega oye!
Hii ni clip ambayo ukiangalia Mrisho alikuwepo kwenye tamasha, na ilikuwa sio tamasha, tulikuwa ni tamasha la kampeni ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndio chama tawala cha Tanzania sasa hivi, lakini pia alikuwepo rais wa sasa ambaye pia anatarajiwa kugombea na kuingia tena kwenye awamu ya pili ya uongozi wake, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alionekana kama ameshika bahasha mkononi ya pesa, of course, akawa kama anaashiria Mrisho kwenda kuchukua bahasha hiyo. Sasa kutokana na furaha na ile excitement ya kuitiwa bahasha na rais bwana, Mrisho anaonekana kabisa kupapatika na kukimbilia bahasha hiyo. Sasa ndio kwenye klipu hii hapa Watanzania walionyesha kuchukizwa sana na tukio, wakaona kabisa kwamba wasanii wengi ambao wanasapoti Chama cha Mapinduzi, wanasapoti rais wa sasa na wanasapoti kwenda kumpigia kura Rais Samia Suluhu mwezi wa 10, ni watu ambao wanahisiwa kuwa ni wasaliti, wamewasaliti wa Tanzania. Wengi wameonyesha kutopenda na kuchukia kabisa mfumo wa uongozi wa sasa hivi. Sasa hapo ni kama Watanzania wameamua kujitenga kabisa na wasanii sababu wasanii wote wanaonekana kabisa kwamba wanasupport CCM na mmoja wao ni huyu Mrisho Mpoto. Sasa Mrisho bana, kutokana na hii clip ambayo umetoka kuisikiliza, jamaa analalamika kuhusiana na Watanzania kumtenga. Anasema kabisa kwamba watu wametoa comments mbaya sana kuhusiana na mke wake, na sio mke wake tu, na yeye mwenyewe pia. Na kuna baadhi ya comments ambazo nilikuwa nakutana nazo mimi binafsi. Na kuna kauli moja ambayo sasa hivi kama ina trend. Kuna huyu ambaye anasema kwamba taifa limefurahi, dunia ipo happy. Kuna huyu ambaye anasema kwamba viongozi uliokuwa unawasifia hata hawajaja, wamekuja maskini wenzao uliowasaliti. Alafu hapa mmoja ameuliza mbona rais hayupo? Lakini kuna mwingine ambaye alikuja kuweka hii comment kutokana na kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali ambao walikuja pale kwa ajili ya kumfariji. Niliona Kamanda Muliro alikuwepo, niliona Mwana FA alikuwepo, Babu Tale pia alikuwepo. Sasa ndio huyu ambaye anajulikana kama Andre Maganga akaja anasema kwamba machawa wanazikana na kuweka emoji za kucheka. Ehe, na kuna huyu ambaye alikuwa anasema kwamba kifo ni kifo tu, kakifo kamoja tu. Sasa unajua kama ana kejeli, yani kwamba huo ni msiba mtu mmoja tu, sasa tusihuzunike sana. Alafu hapa anasema kwamba akili za wana CCM hizi ameshindwa hata kujua watu wanamaanisha nini na hawataki nini, ni ngumu sana kumiliki akili ukiwa CCM. Huyo ametukana kabisa. Anasema kwamba bado hujatukana, mwenyekiti wako kashasema kifo ni kifo, kalilie huko CCM. Ehe, alafu anasema kwamba mfiwa yupo online, yani Mrisho alikuwa anasema kwamba anapitia baadhi ya comments kwenye online, alafu anaona watu wanamtukana sana. Alafu kuna huyu ambaye anasema kwamba mpuzi huyu kama kamtukana. Ehe, alafu anasema kwamba naona anataka kutupangia matumizi MB zetu, mbona leo ukimbikimbie au bahasha haijaja? Ile bahasha bado inaleta matatizo. Kuna mwingine amesema kwamba acha kutia taharuki. By the way, ile neno ndio limetrend sana kwenye msiba wa Mrisho. Ehe, anasema kwamba acha kutia taharuki mjomba. Sema wewe ulipata nafasi ya kumuosha na kuichapa saa 8 usiku. Kumbuka kifo ni kifo tu. Huyu ni bana ameongea vitu ambavyo viko deep kidogo na vitu ambavyo sio vizuri. If you ask me by the way. So jambo zuri sana sababu hapa anazungumzia kifo, anazungumzia marehemu na Kwa ubaya. Huyu anasema kwamba acha ujinga, Tanzania hatuna huruma na wewe, kifo ni kifo tu, wewe zika na utulie, na kuongeza na tusi kabisa juu yake. Huyu anasema kwamba chooni anaenda peku, maana hii dunia imefanya nimechanganyikiwa mjukuu wangu. Huyu anasema kwamba hadi msibani anaigiza au anataka bahasha, asizue taharuki, mwambieni kifo ni kifo tu. Sasa hizi ni baadhi tu ya comments ambazo nilifanikiwa kuziona, yani watu hawana huruma kabisa na hiki ambacho. Lakini just in case ulikuwa unajiuliza kwa nini watu wanazungumza sana, kwa nini watu wanaonekana kutohuzunishwa na kifo cha mke wa Mrisho Mpoto bana, tatizo kuu lilianzia hapo bwana.